Na wanawali 10 waliotwaa taa zao, wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi.
Amen. Ati neno linasema ndivyo ufalme wa mbinguni utakaofanana na wana wa wali. Kwa hivyo inamaanisha ni mfano wa ufalme wa mbinguni jinsi utakavyokuwa katika wana wale 10 ambao tumesema watano walikuwa wenye busara, watano walikuwa wapumbavu. Bwana asifiwe. Tujue ni aji utakapofanana, utafanana aji huu ufalme wa mbinguni na wana wali ambao ni 10. Bwana asifiwe. Endelea.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki.
Bwana asifiwe. Wao watano walipokuwa na busara, wao walitoa taa zao mafuta. Bwana asifiwe. Maana bwana harusi neno linasema alikawia. Bwana asifiwe. Alikawia kiasi ya kwamba ikawa hajafika. Bwana asifiwe. Wakaona kitambo akuje taa zao zitaisha mafuta. Bwana asifiwe. Na kitambo akuje waende kununua mafuta tena wakuje kuweka kwa taa, harusi itakuwa imepita. Bwana asifiwe. Wakawa na busara wakatoa taa zao mafuta. Bwana asifiwe. Lakini wapumbavu walifanya aje?
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimia. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao, mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wana wawili wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amina nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa.
Amen. Tutafika hapo.